Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba Mwijaku bwana ameamua kumsema Mwijaku ameamua kumsema Bambo, na sababu kubwa ni kutokana na interview ya Bambo ambayo ilienda viral huko mitandaoni baada ya Bambo kuonekana akiwa anamlaumu Diamond Platnumz kwamba alisababisha kama vile alimnyima nafasi ya kuperform katika lile tamasha ambayo lilifanyika Kijitonyama viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa linakwenda kwa jina la Bite Vibes, ambapo Diamond alipandisha wasanii kadhaa akiwemo na yeye mwenyewe, mpaka siku ile akampandisha na Sara ambaye ni ex wake wa muda mrefu. Na kitu ambacho tulichoshuhudia ni kwamba Diamond bwana, inasemekana kwamba Bambo naye pia alikuwa anataka kupata nafasi ya kwenda kuperform wimbo wake na Kingwendu, lakini Diamond hakuruhusu hilo swala kutokea, kitu ambacho kilimfanya Bambo kuchukia na akafanya interview na akamsema vibaya sana Diamond akidai kwamba ana roho mbaya, na ni jambo ambalo limefanya wadau wengi sana wakamsupport Bambo kwa namna moja au nyingine. Bambo akapata umaarufu, tukamwona Bambo ana trend, na pia vile vile tukamwona yuko nyumbani kwa Harmonize baada ya Diamond kumfungia gate. So kwenye stages by the way. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya malalamiko ya Bambo, leo hii Mwijaku amekuja kuzungumza kuhusiana na issue ambayo Bambo ameifanya, ambapo yeye Mwijaku amemlaumu sana Bambo, amemwambia kwamba Bambo amekosea kwa sababu hii issue ni kitu ambacho kinajulikana kabisa, ilikuwaje? Bambo akaenda kwa Diamond, alikuwa anategemea nini yani, wakati inaeleweka kabisa kwamba Diamond yuko hivyo. Sasa Bambo alichokifuata pale kilikuwa ni nini? So Mwijaku amesimama kwenye hiyo point na amemsema sana Bambo kuhusiana na kitu ambacho amekifanya kuhusu Diamond. Umeona bwana, yani kumzungumzia Diamond na kuzungumza hivyo vitu, na hata kosa alilolifanya kwa mara ya kwanza ambalo Mwijaku amesema ni kwamba kufikiria kwamba huenda Diamond anaweza akamsupport kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hapa Mwijaku hapa tuna video yake akiwa anazungumza kuhusiana na swala hilo. Nitakuwekea hapo msikilize, lakini pia vile vile kuna pages zimeripoti kuhusiana na swala hili vile vile. Lakini kabla hatujafika mbali nataka nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Yani hakikisha una subscribe na unaweka maoni yako hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. So hapo nataka msikilize Mwijaku mwenyewe.
Brother Bambo, una changamoto. Naweza nikasema miongoni mwa wasanii nilikuwa na heshima, lakini sasa hivi umejivunjia heshima. Sikuheshimu tena kwa kitendo ulichokifanya. Wewe nimekaa nimekwambia takriban miaka 3 iliyopita nyuma, nilikwambia maisha ya Mwambino na namna Mwambino anavyoishi. Nilikwambia usitegemee huruma, usitegemee nafasi kutoka kwa Mwambino. Leo unajitoa ufahamu na upumbavu wako, unajitokeza, unaenda eti shughuli, unaona Mwambino yuko na timu yake, unajipeleka peleka na uigizaji wako eti na upate nafasi upande. Nilishakwambia Mwambino hapendagi mafanikio ya watu. Leo mshipa unakusimama, oh, Mwambino mchoyo ana roho mbaya. Roho mbaya ameumbwa nayo. Alafu hata kusema eti Mwambino kafanikiwa, amefanikiwa kitu gani? Kununua gari used. We tuliofanikiwa ni sisi hapa Bambo, sisi ndio tumefanikiwa, sio Mwambino. Mimi nimefanikiwa, nimewainua vijana wengi kutoka sehemu uchochoroni, sasa hivi wanajipata, wanafanya maisha. Mwambino amefanikiwa kitu gani? Kamshika nani ambaye amefanikiwa? Wasanii wake wote wametoka kwenye sehemu za watu. Kuna wengine walikuwa THT, wengine walikuwa my brother Bambo, wengine nani kamshika ametoka? Na huyo mmoja alomfanikisha ambaye amemtoa matopeni topeni, ameanza kumdhihaki, anataka arudi China. Na kuheshimu Bambo, lakini ulichokifanya ni kujivunjia heshima. Yaani umejionyesha namna gani wewe hujitambui. Mimi nilishakwambia huyu mtu sio mfano wa kuigwa. Umempa ya time ya bure. Umempa ya time ya bure. Jaribu kuelewa, kuwa na akili Bambo, kuwa na akili. Jua wasanii wa kuambatana nao na wasanii wa kuto kuambatana nao. Jitambue, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Wewe sasa hivi ulipaswa umrudie Mungu, ukae upige goti kwa Mungu, ukae upate mwisho mwema. Achana na dunia. Achana na vijana. Umri wako umeshakwenda, mrudie Mungu Bambo. Acha kushindana na vijana ambao tayari wameshaingia kwenye uharamia. Achana kushindana nao. Wewe waombee dua, mpigie goti Mungu, muombe Mungu dua ufanikiwe kwenye maisha yako kuliko upumbavu unaofanya. Nilikuwa nakuheshimu sana, lakini umejivua nguo Bambo. Wengine nani kamshika ametoka?
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku kuhusiana na hiyo issue ambayo Bambo ameifanya. Sasa hapa kuna maoni hapa ya wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Mwijaku anadai kwamba amechukizwa na kitendo cha mchekeshaji Bambo kwenda kwenye media na kulalamika kuwa Diamond ni mtu mchoyo, wakati Mwijaku aliwahi kumshauri Bambo kwamba asitegemee kwamba Diamond atakuja kumsaidia kwa sababu huwa hapendi mafanikio ya watu. Lakini pia Mwijaku amesema kwamba Diamond hajafanikiwa kwa chochote, kazi yake ni kununua magari used. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu. Kuna mtu hapa anaitwa Mfungwa Kode amesema kwamba sasa huyo Bambo ana mafanikio gani? Kuna mtu amesema bwana huyu Mwijaku tushamchoka, atafute kazi afanye, sikaenda Maka, sasa anaongea pumba ovyo nini za nini hizi zote? Mwanaume hutakiwi kuwa na majungu. Kuna mtu amesema kwamba Mwajuma leo atajua. Okay. Haya, kuna mtu anasema wewe Mwijaku na wenzio wote na pamoja na Mondi mwenyewe ni watu ambao hampendi mafanikio. Kwa mtu anasema bwana, sasa apende mafanikio ya watu kwa ajili ya nini? Kila mtu anataka mafanikio yake binafsi. Kwa mtu anasema kwamba wewe akili tu ndio wenye akili tu ndio atamuelewa Mwijaku. Kuna mtu ameandika hivyo, sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini amedai kwamba watu wenye akili tu ndio atamuelewa Mwijaku. Kuna mtu anasema kila jambo lina wakati wake. Umeona bwana. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Mwijaku kumvaa Bambo na kumwambia kwamba amejidhalilisha Bambo kwenda kulalamika kwenye media. Kwa mujibu wa Mwijaku amedai kwamba Bambo alichokifanya kimemshusha hadhi, kwa sababu ni jambo ambalo linaeleweka kabisa kwamba Bambo asingepata fursa ya kupanda kwenye jukwaa au Diamond hawezi akampa fursa Mwijaku, sorry, hawezi kumpa fursa Bambo ya kupanda na kuperform katika ile stage. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kwa mujibu wa Bambo mwenyewe anadai kwamba alishaambiwa kwamba apande, lakini Diamond hakuruhusu. Na hata wakina Baba Levo backstage walikuwa hata hawakumwangalia Bambo wala kumsalimia, vitu ambavyo Bambo vilimkera, akakasirika, akarudi nyumbani akafuta nyimbo zote za Diamond Platnumz, na familia yake hairuhusiwi tena kusikiliza nyimbo za Diamond kutokana na kitendo hicho ambacho amefanyiwa na Diamond, ambapo leo Mwijaku amekuja kukizungumzia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa nini ambacho kimehappen, na wewe pia ukiwa kama mdau, nadhani obviously utakuwa una maoni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza Mwijaku kwenda kwa Bambo, kwa mujibu wa jambo ambalo Bambo amelifanya kudondosha lawama nyingi kwenda kwa Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Basi moja kwa moja na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.